Yeah, kama unavyoona niko na Dipperrato lakini niko na bebi wake mpya kabisa Mr. Kenyonyo. Dipa ni aje?
Mzuka.
Hivi katika familia inatakiwa uanze kumsalimia baba, uanze kumsalimia mama.
Tegemea yupo umekutana naye wa kwanza.
Mimi nimekutana na nyie wote hapa.
Tusalimie.
Baba la baba. Hiyo maelekenyo.
Maelekezo ni kama yote.
Umemkumbatia tu bebi hapa. Penzi limenoga babu, inakuwaje?
Eh, baba.
Hakika kubwa Dipa. Kwa sasa nakuona sana uko na Kenyonyo. Hii kapo yenu kama vile inakuja ku take over. Mna muda gani tangia mmeingia kwenye mahusiano? Unamfuta bebi kidogo sio?
Hatukuangalia hata muda. Au uliangalia muda?
Angalia muda kidogo.
Kama siku ngapi?
Muda sana.
Muda sana. Bebi wako huyu Kenyonyo ni mtu wa aina gani? Pia labda ungetuambia kidogo tuweze kumjua. Tunaona picha picha zenu sana zina trend kwenye mitandao.
He's funny, he's lovely. Tunaongea Kiingereza kidogo baby. Kwani inakupa shida? Ni mcheshi, anajikubali, anajiamini. Yaani nikimwona hata mimi mwenyewe nasikia raha, alafu yeye mwenyewe pia ana enjoy. Unajua ni kitu kizuri sana.
Ana enjoy nini?
Ana enjoy life, anaishi, tunaishi, au sio?
Yeah.
Okay, wewe unafanya mziki lakini mshikaji yeye anajihusisha na nini?
Anafanya mbishe nyingi nyingi sana lakini pia ni comedian.
Tuliona pia comedy comedy. Okay. Kwa hiyo sasa hivi yeye ndio baba la baba na anachimba huu mgodi.
Turu juu ya ngeu. Moto imelia.
Kenyonyo niambie mama la mama hapa, hii mama sio poa, mama pia anatisha kinoma noma baba. Unamuongeleaje?
La, kama unavyoona yani. Ndo mama la mama au sio? Eh, haina mbaya.
Kwa sasa wewe ndio yeye baba la baba sio?
Mimi ndo baba la baba yani.
Mpenzi wako ni mtu wa aina gani pia unamuongeleaje?
Ni mtu tu wa kawaida hivyo. Tuna enjoy kama unavyoona.
Okay. Hivi Dipa, ukiwa na Kenyonyo mfano unataka kumpiga busu mpaka umbebe au inabidi una bendi kidogo?
Nategemea nimemkuta kwenye amekaa position gani. Tunacheza na position.
Position.
Kwa hiyo ukikuta amekaa position ambayo lazima ni kneel down na kneel down. Ukikuta amekaa ya juu, kuna sababu Kenya mwenyewe ni mrefu kuliko mimi.
Hatari.
Ni ma position tu. Yaani kuna saa mwenyewe inabidi nivae heels nimkotie.
Au jamaa pia anapiga kumfuki noma noma, lakini tunajua wewe ni baby moja ambayo ni kali pia. Vipi watu ambao pia wananyapia nyapia unawaambiaje pia maana mshikaji hapa Bruce Lee, Jackie Chan ni usipime.
Kuna mademu kibao sasa hizi wameanza kumshobokea, wanamshobokea sana, alafu mimi nawadekerea tu. Wengine wanasema basi sijui alete kuna kidemu kinaitwa Farida. Hicho nitakifumua hicho. Yaani hicho kisije kikaja kujaribu kujifanya kama eti yeye ndio Mayele. Yaani tamliza moto mingi sana. Huyu Kenyonyo ni Kenyonyo wa huku kwetu, ni baby kama baby, yani baby mwenyewe baby, you know. Kwa hiyo msituletee mamichanganyo, tumekaa tumetulia, ama au sio baby?
Kula nyama tulia.
Ya.
Kenyonyo huyu mama bana ni pisikali. Machalii wananyapia nyapia sana na uhakika. Umejipangaje pia kuhakikisha kuwa hii baby mama hii unaipiga loku za kutosha, pingu za kutosha?
Ya, pingu za kutosha ziko nyingi sana.
Uongo bana. Wale machalii ambao wananyapia nyapia pia mimi najua unapiga kung fu, unawaambiaje?
Ukweli. Mimi napiga yaani kwanza nikimkuta na mtu. Yaani yenyewe hiyo nafumua na hadi na ubongo kabisa.
Na saa nyingine tukiona hata kutumia nguvu anamgeuza hata mtu kuku.
Yaani namgeuza hadi njiwa, so kuku tu mpaka njiwa yani.
Ndio hivyo.
Dipa, combination yako na Kenyonyo, mashabiki zenu watarajie kitu gani? Au unafanya muziki lakini pia yeye anafanya comedy. Huenda kuna kitu gani labda kikaja hivi karibuni?
Chochote kinaweza kuwepo kwa sababu ndo tayari tuko kwenye kombe, au sio? Kwa mashabiki wao waendelee kushabikia ile penzi. Kwa sababu kwenye penzi kuna penzi watazamaji, kuna mapenzi wachezaji, kuna mapenzi wasikilizaji, na kuna mapenzi wakandamizaji, na kuna mapenzi walioko kwenye penzi.
Tunakuja kwa njia ngoma au tunakuja kwa comedy sasa hapo hujatuambia.
Yaani hapo ndo unatakiwa ukae kwenye kombe uelewe kinachokuja hapo fiade ni nini. Kama ni ndoa, kama ni watofoto, Kama ndio mamziki, kama ndio macomedy, utajua baadaye, yani baadaye mtu atajua juu, au sio? Ila sisi tumetulia, tumechill, tuko A town, A C R chuga, unajua. Run ting ting don't run wing. Unataka kulala?
Watu wengi wanakuchukulia kama Mamilo wa Chuga, Chuga Maikan Queen pia, na umefanya kazi kubwa mpaka kuna baadhi ya watu wanakupa hiyo crown.
Singa kwa kutesa hapa interview. Muda wa kulala umefika.
Pia yamekuwa yanarushwa pia mawe mengi sana, watu wakijifananisha na wewe pia. Una neno gani la kuambia?
First of all, sifanani na mtu yeyote. Wewe mwenyewe ni shahidi au uongo?
Ehe.
Unaweza kunifananisha na nani kwa mfano?
Mimi najua wewe ndio Chuga Maikan Queen, umefanya kazi kubwa. Kawaida crown, ili mtu apewe crown lazima umefanya kazi kubwa, lakini kwa wale ambao pia wanajaribu kujifananisha na wewe, una lipi la kuambia?
Sasa mimi kwanza, first of all, kwenye ukwini nilishamaliza. Shapewa crown ya ukwini siku nyingi. Ukwini sio mambo yangu tena.
Tuzo za kutosha. Yeah.
Mimi sasa hivi ni king wa maqueen. Kuna upcoming queens wanakuja ile wanaotaka kuwa kama mimi, wala wanajifananisha kuwa kama mimi. Wengine wanataka hadi kujiita Dipa, you know? Kwa hiyo sasa mimi I cannot battle with the women, with the girls, you know. Mimi yani wasichana wanawake kwangu mimi ni wachumba tu siku zote. Yani siwezi kubattle naye nikasema na battle na demu huyu au hivi. Yani mimi for them no, no. Kwa hiyo I'm a king of queens na niko hapa kwa ajili ya kuwapatia wanachokitaka, lakini pia kuwarahisishia njia ili wapite kama wanavyowafanyaga siku zote.
Okay, tumalize na swali moja la mwisho. Tutarajie ndoa au ni nini sasa hii combination yenu, mahusiano yenu? Penzi limenoga, Kenyonyo hataki kutoka kwenye mapaja kabisa, joto.
Mtarajie mengi tu, hata kupaa inawezekana.
Okay, naam, kama ulivyoona alikuwa na Dipperrato, huyu pia ni msanii ambaye pia amefanya vizuri sana, lakini leo kama unavyomuona hapa yuko na Kenyonyo, ni watu ambao pia wako kwenye mahusiano kama unavyoona, kapo yao iko fresh pia, lakini unaweza kuwa follow pia kwenye social network kuendelea kucheki nao. Hii ni Kiswahili TV, habari na burudani, hapa ndipo mahala pake. Tunatokea Asiri, makao makuu ya HPHOP. See you.